Habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama, unaongea na Agnes Kibona kutoka EATV.
Ndio, lazima.
Jana kuna taarifa zilisambaa mitandaoni. Katibu mkuu wa uchukuzi wa Uingereza alitoa taarifa kwamba kuanzia jana Uingereza imepiga marufuku wasafiri kutoka nchini Tanzania kuingia Uingereza. Pengine ninyi kuna taarifa yoyote rasmi mmekwisha ipokea?
Utaratibu wa serikali ni kwamba kuna utaratibu wa kuwasiliana. Kwa hiyo haya mambo ya kwenye mtandao sisi hatuwezi kuyazungumzia kwa sababu kama unavyosema umeona kwenye mtandao, mimi binafsi nimeona kama wewe ulivyoona, lakini serikali haiwasiliani kwenye mitandao. Serikali ina utaratibu wake. Kwa hiyo hatuna taarifa hizo.
Kwa ninyi mlivyoona, kuna hatua zozote labda mlichukua pengine kuulizia kwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza, pengine kuna taarifa yoyote amekwisha ipata?
Sasa unachukua hatua gani kwa kitu ambacho hakipo? Na mitandao mambo mangapi ya uongo yanayoandikwa ya kuzusha tu. Kwa hatuwezi kudili na vitu vya kwenye mitandao. Uingereza wanafahamu utaratibu, Tanzania inafahamu utaratibu, serikali kama zinavyowasiliana. Kwa hiyo kama kuna vitu kama hivyo tukipata maandishi, tukipata documents tutalizungumza, lakini for the time being hatuna taarifa yoyote na hatuna kitu cha kufuatilia.
Pengine unawaambia nini sasa Watanzania ambao walikuwa wameshaanza kuingia hofu kuhusu kusafiri kwenda nchini Uingereza?
Na serikali zina utaratibu wake wa namna ya kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo kama tutakuwepo basi tutakuwa na cha kuwaambia, lakini for the time being hatuna lolote la kuzungumza kwa sababu ni vitu ambavyo wewe umeviona kwenye mtandao, wewe umewapigia Uingereza kuwauliza.
Ndio maana nikaamua kuwatafuta ninyi.
Sasa unatafuta sisi hatujaandika. Wewe ungewapigia Uingereza ubalozi kuthibitisha, je, taarifa hiyo ni ya kwao?
Niliona ni vyema zaidi kuwasiliana na ninyi kwa sababu ninyi ndio mnahusika kwa kiasi kikubwa na haya mambo ili kupata ufafanuzi.
Aliyeandika kama unavyosema wewe ni waziri wa uchukuzi wa Uingereza. Mngetafuta nyie waandishi, mngetafuta ubalozi wa Uingereza kuwauliza hiyo statement ni ya kwao. Hapo kutuuliza sisi hatujui chochote.